Darain amin. Babu ma yaquluhu inda naumihi wastiqadhihi. Huu ni mlango juu ya yale anayotakiwa kusema Muislamu inda naumihi wastiqadhihi, wakati wa kulala kwake na kuamka kwake. Mwanadamu Muislamu ni insanun mutamayiz, ni mwanadamu wa tofauti. Muislamu ni mtu tofauti. Yani haiwezekani Muislamu ambaye ana dini, ana nabii, ana kitabu, alafu matendo yake yote ya usiku siku nzima yawe hayana mwongozo, yafanane na mtu hana dini, hana nabii, hana kitabu. Haiwezekani. Maisha ya Muislamu ni maisha mutamayiza ambayo yanatofautiana na maisha ya mwanadamu wa kawaida. Sawa sawa? Muislamu anatakiwa atofautiane na asiyekuwa Muislamu katika kula kwake. Yaani wewe unavyokula ule tofauti. Sawa? Unakula kwa mkono wako wa kulia, kabla ya kula unaanza kunawa. Sawa sawa? Haijalishi unatumia kijiko au nini. Adabul akli kwanza ni kunawa. Haijalishi baada ya kunawa ukakishika kile chakula moja kwa moja au ukatumia kijiko, lakini nawa kwanza kabla ya kula. Sawa. Huyu Muislamu anatakiwa ale kwa mkono wake kwa kutumia viganja, kiganja chake ndio kiende kukamata chakula kukiwa hakuna dharura. Sawa? Masri mmoja alikutana na mtu mmoja katika Waislamu wenzetu pia, akawa yeye anakula kwa kutumia kijiko, huyu Masri anatumia mkono. Akamuuliza, ya Sheikh, lima tatanawalu taama bilmal'aqa, yani kwa nini chakula wiki unakula kwa kutumia kijiko? Huyu bwana akasema, nikitumia kijiko ni aqrabu ila sunna, na nikiwa kwa kijiko nakuwa karibu zaidi na utekelezaji wa sunna. Akamuuliza kivipi? Akasema kwa sababu kijiko ukiwezi kukishika kwa vidole vyote vitano, kijiko huwezi kushika kwa vidole vyote vitano, kijiko kinashikwa kwa vidole vitatu. Kwa hiyo kufanya hivi ni akrabu ila sunna, ni karibu zaidi na sunna ya Mtume kula kwa vidole vitatu. Umeelewa? Yule bwana akaambia, ana la uridu al-aqrab, ana uridu sunna. Mimi sitaki kilichokuwa karibu na sunna, nataka sunna yenyewe. Yaani nakula kwa vidole nipate ile sunna yenyewe, sio niwe karibu na kutekeleza sunna. Sio, umeelewana? Sasa huyu mwingine anasema ukienda kula na mkono wakati mwingine unalazimika kutumia vidole vyote vitano, ukapoteza zile sunna, ile sunna ya kula kwa vidole vitatu ukaikosa. Sasa nikila kwa kijiko na kuwa niko karibu na ile sunna, kwa sababu kijiko siwezi kushika kwa vidole vitano. Akamwambia la, ana uridu sunna la al-aqrab ila sunna, mimi nataka sunna, sio karibu na sunna, kula kwa mkono. Tumeelewana? Sasa kuna vitu hivi tamiz, yani tofauti, lazima ipatikane tofauti, na kila unachokifanya iwe kwako unakifanya kudwa, kwa maana namuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini uli kwa kijiko bwana? Bwana Mtume wangu amenifundisha kula kwa vidole, kwa mkono, na mkono wangu vidole hivi vishiriki katika kukikamata kile chakula. Ndani yake kuna faida za kiafya, sawa sawa, Lakini pia faida za kitabibu pia zimo ndani ya chakula kukishika kwa mkono. Kinakuwa rahisi zaidi kuchacha kile chakula. Yaani ukikiingiza chakula kama vile ambavyo hata jikoni chakula ukikishika na kijiko hakichachi, si ndio? Lakini ukitia mkono kinachacha. Mmeng'enyuko unakuwa rahisi zaidi tumboni chakula utakachokiweka kwa mkono. Zote acha hizo, lakini kubwa zaidi kwamba mimi na muongozo katika maisha, na muongozo katika maisha kwamba Mtume amenielekeza hivi. Sawa? Kwa hiyo wewe unakuwa rajulu mutamayiz katika kila aina, hata unavyotembea.
Una muongozo, unatembeaje? Ukitoka nyumbani kwako unatoka na mguu upi? Unasema nini? Na unapotembea unatembeaje? Sababu za kukufanya utoke ni zipi? Maana kuna mtu waza, nanyoosha miguu bwana. Unaenda wapi? Nipo tu nanyoosha nyosha miguu hapa. Uwe na lengo. Yaani unanyosha nyosha miguu maana yake nini? Maana yake nini? Kwa sababu sheria sisi inatutaka waqsid fi mashyik, kuwa na lengo katika kutembea kwako. Yaani mimi natoka hapa naenda kumtembelea ndugu yangu fulani pale, kwenye kumjulia hali, hii ni ibada kwangu. Au natoka hapa mwili wangu huu unahitaji kutikisika, kwa siku niweze kutembea angalau kilomita 1 kwa ajili ya kutengeneza afya ya mwili. Yaani iwe kule kutoka kwako kuwe na lengo. Yaani haitakiwi mtu yani kwamba mimi natoka tu, hamna kichwani, hamna kitu chochote. Sio utaratibu wa Kiislamu. Uislamu haumfanyi mtu aishi kiholela namna hiyo, kwamba ukiulizwa nazurura tu. Wewe umekuja kuzurura duniani, kakae msikitini basi ufanye ibada. Sawa sawa, eh? Lakini ukisema natoka hapa kwa ajili ya kutengeneza afya ya mwili, hii ni ibada. Sawa? Lakini ibada yako hii iishie katika ibada, kwamba katika huku kutembea kutengeneza afya ya mwili naenda kumtembelea ndugu yangu mzee fulani kule. Allah anasema ukimtembelea, Mtume anasema ukimtembelea ndugu yako kwa ajili ya Allah, una thawabu hizi, unafutiwa dhambi zako kwa kila hatua, lakini pia unapigiwa makofi ya hongera na malaika, na Mwenyezi Mungu anakusifu huko mbinguni. Allah mwenyewe ndo anakwambia taba laqad tibta wa taba mimshaka, umefanya jambo zuri na matembezi yako haya yamekuwa matembezi mema, kwa sababu unaenda kumtembelea ndugu yako. Kwa hiyo huku kutembea kwenyewe kuwe na lengo, lakini pia kuwe kwa faida, sio unazunguka tu unazunguka tu unazunguka. Sawa, isiwe hivyo. Nakusudia kutengeneza afya ya mwili kwa kutembea, basi weka lengo kwamba mimi natoka hapa kwa kutengeneza afya yangu ya mwili, nataka nitembee kilomita 2. Kilomita 2 ni hapa na Manzese, nitaenda kuswali msikiti wa Pazi Isha. Sawa, eh? Hizi hatua hizi unazopiga hadi kufika kule, kila hatua moja Allah anakufutia dhambi. Lengo lako la kutembea, kunyoosha miguu, kutengeneza afya ya mwili, kufanya mzunguko wa damu uende vizuri, kwa sababu ulikaa muda mrefu. Lakini mwisho kule nako kuna target inayokutengenezea thawabu na kuna target inayokufikisha katika lengo la kuumbwa kwako katika huu ulimwengu. Lengo lako wewe ni ibada, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuleta kwa ajili ya ibada. Sasa unapolala pia unalalaje? Unajirusha tu kitandani bwana? Hapana, kuna maandalizi ya usiku ya kulala. Kaoge, tia udhu, rudi kitandani kwako, lala, elekea kibla, lalia ubavu wako wa kulia, lete dua. Sawa sawa, eh? Unalala kama maiko bwana, eh? Yaani mtu anajitupa tu kitandani, kaje tukajitupa tu kitandani. Mtu analala kichalichali. Unaweza kukuta jitu Muislamu eti limelala na lenyewe kifudifudi. Wewe shekhe Muislamu unalalaje kifudifudi shekhe? Eh? Ulalaji gani huo bwana? Niko chumbani kwangu bwana na mke wangu. Hata uwe na mkeo, hata ungekuwa peke yako, lakini wewe unalalaje kifudifudi bwana? Ulalaji ambao Allah anauchukia. Mtume kasema hivyo kwamba ulalaji huu ni ulalaji ambao Mwenyezi Mungu anauchukia. Haufai kwa mwanamume wala kwa mwanamke. Hata mkeo nyumbani ukija ukimkuta amelala kifudifudi hivi, mwambie mke wangu ulalaji huu hapa huwa sawa, hapana, sio sawa sawa kabisa. Huu ulalaji wa kishaitani huu. Namfungulia shaitani mlango bure hapa. Badili ulalaji. Alale ubavu ubavu, akichoka alale chali chali. Sawa, lakini alalaje kifudifudi shekhe? Tumeelewana eh? Ingawa anaweza kusema mimi nasikia raha mke wangu akiwa analala kifudifudi. Anambia shekhe, sheitani anakunyemelea. Huo ulalaji Mwenyezi Mungu kaukataza. Usipende mkeo awe analala hivyo. Na hata mwanamke mwenyewe pia akimwona mumewe anakuja na nyumbani anamwambia mimi napenda kuona umelala kifudifudi. Wewe mwanamke aanze kutengeneza utaratibu katika maswali kichwani mwake kwamba huyu ana shida huyu.
Yani kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza, yeye anasemaje? Anapenda mimi nilale hivyo. Sawa sawa, eh? Ni vitu tu ambavyo kujiweka tu karibu na Allah na kufuata tu mafundisho ya Mtume. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Muislamu halali ovyo, analala kwa maelekezo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi hii iliyopokewa na Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman wa Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhuma, qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha awa ila firashihi, anapoelekea katika godoro lake, mahala pake pa kulala, qala, huwa anasema bismillah. Sawa sawa, eh? Bismillah, kwa msaada wa jina la Mwenyezi Mungu. Allahumma ahya wa amut, ewe Mola wangu wa haki, kwa jina lako nitaendelea kuwa hai, wa amut, wa alaihi amut, na kwa juu ya jina lako hili hili mimi nitakufa. Allahumma bismika ahya wa amut, ewe Mola wangu wa haki, kwa jina lako nitaendelea kupata muda wa kuwa hai na kwa jina lako mimi nitakufa. Sawa sawa, eh? Wa idha staiqadha, na anapoamka mwanadamu huyu Muislamu akiamka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha useme alhamdulillah, kila sifa njema ni milki yake Mwenyezi Mungu. Alladhi ahyana, Mola ambaye amenipa uhai, baada ma amatana, baada ya kuwa alitufisha. Sawa, eh? Aseme maneno haya. Na ndugu zangu, kwa nini Uislamu unatutaka sisi tukiamka tumshukuru Allah, tuseme alhamdulillah? Kwa nini? Kwa sababu kuamka kwako ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu amekupa fursa nyingine, amekupa fursa nyingine ya kufuta dhambi zako. Sawa? Amekupa fursa nyingine ya kufuta madhambi zako. Lakini usiichukue hiyo kuwa ni fursa ya kumalizia viporo vya dhambi vile ambavyo jana na juzi hukuvifanya. Yaani nilikuwa na dili yangu ile, fedha zako zile za mchongo mchongo jana haijakamilika, leo imeamka vizuri, sasa alhamdulillah, ngoja sasa nikakamilishe ile dili. Sio maana yake Mwenyezi Mungu kukuhuisha mara ya pili. Sawa sawa, eh? Hilo uzingatie. Ndio maana ukiamka unasema alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwenzetu katika sisi fursa yake aliyopewa ilikuwa jana, aliamka akawa hai, lakini uhai ule haukufika usiku, mchana akafa. Kwa hiyo fursa yake ya mwisho ilikuwa jana. Sawa, wewe umepewa na fursa na leo, na huenda hii na yeye kwako leo ikawa ya mwisho hii. Ulipoamka ukasema alhamdulillah, huenda na wewe ikawa ndo fursa yako ya mwisho hii. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu katika hiyo fursa mpya uliopewa, na weka malengo ya kuongeza kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kuleta istighfari kwa wingi, ili ikiwa ndio fursa ya mwisho isiwe umeitumia vibaya. Sawa sawa, eh? Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nasi atujalie usiku wetu huu wa leo uwe usiku ambao tutalala kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku huu wa leo ikiwa ni usiku wenye baraka ya kupata riziki za watoto wengine, basi tunamwomba Allah watoto hao awawekee kinga ya sheitani na mabaya yote na fitna zote za ulimwengu wa sasa. Lakini pia tukumbuke, ikiwa Allah atatupa fursa ya kuamka kesho, basi tujue hiyo ni fursa yetu nyingine ya kupunguza mzigo wetu wa dhambi tuliochuma, na wala isiwe fursa ya kuendelea na kukamilisha viporo vya maasi ambavyo Havikutimia jana na leo. Tunamwomba Allah tuwafikishe katika hayo na atuweke mbali na aina zote za maasi, atuweke mbali na aina zote ya mabaya, atukinge na kila aina ya fitna zilizopo katika huu ulimwengu. Innahu waliyu dhalika wa huwa alqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.